Kwa lugha ya Kiingereza ambazo zitakuwa na muda wa kutosha. Hata hivyo, tukiendelea na taarifa zaidi, video inayozunguka mitandaoni ikimwonyesha mwanawe mbunge wa kuteuliwa David Sankok akiendesha gari likiwa na abiria akiwemo Sankok mwenyewe imezua maswali sihaba. Mtoto huyo anayesemekana kuwa mwenye umri wa miaka 12 anaonekana akiliendesha gari hilo kwa wasiwasi. Ila katika maelezo yake kupitia kwenye mtandao wa jamii, Sankok amesema kinachofanyika ni ithibati kwamba mtaala mpya wa elimu unafanya kazi.
Kulingana na wale ambao wameyafuatilia matukio kwenye mtandao wa jamii, wana watatu wa mbunge maalum David Sankok wameonekana katika nyakati tofauti wakiliendesha gari hili kwenye barabara kuu licha ya kuwa na umri wa chini ya miaka 16, huku mbunge mwenyewe akionekana kuwasherehekea na kuwapiga picha na kisha kuzitundika picha hizo kwenye mitandao ya jamii. Na ingawa huenda ili alingezua maswali mengi zaidi iwapo yote hayo yangefanyika vijijini au kwenye barabara ndogo isiyotumika na watu wengi, hatua ya Sankok kuwaruhusu watoto wake wadogo wasioruhusiwa kisheria kuendesha gari kwenye barabara kuu inazua hofu na maswali. Watoto hao wanaonekana kujawa na wasiwasi na mchecheto, ili hali wanaliendesha gari hili wakiwa na abiria wengine, huku wasiwasi walio nao ukiwa wazi nyusoni mwao. Sheria za trafiki zinamzuia mtu yeyote aliye na umri wa chini ya miaka 16 au 18 kupewa leseni ya udereva au kuruhusiwa kuendesha gari isipokuwa tu pikipiki. Ila katika kuelezea na kufafanua tukio hili, Sankok amefananisha yote hayo na mtaala mpya wa elimu, akidai ni njia mwafaka ya kutoa nafasi kwa watoto kudhihirisha vipaji vyao licha ya umri wao mdogo. Anaendelea kwa kudai kwamba wanachokifanya wanawe ni sawa na walivyokuwa wakifanya wazee wa jamii waliowapa watoto wenye umri sawa na huu majukumu ya kuchunga idadi kubwa ya mifugo, na kwamba wazazi wao hawakuwa upumbavu kwa kuwapa watoto wao nafasi za kujaribu uwezo wao. Shadrack Miti, KTN News.